Tukiongea mambo ya amani Kenya, tukiongea mambo ya kushikana kama Wakenya, na kuna vile tunataka kuishi pamoja. Na unajua kuna maneno matatu. Kuna kutengana, kuna kujitenga na kuna kutengwa. Wewe ukiamua kujitenga hujatengwa. Lakini watu wakiamua kukutenga unaweza enda lalamika kwa sababu unatengwa. Na kuna ile kutengana, unaweza ita watu ili msitengane, muishi pamoja. Lakini watu wakiitwa, manake mnatengana, wanawaunganisha, wewe unajitenga tena. Itafika wakati watu watauliza, kwa nini wewe tu ndiye umejitenga? Na tena unajua kuna kijana kwetu, na naona hiyo kwa historia stories zingine, the boy who used to cry wolf. Yeye kwetu hadithi inaendaga namna hii. Alienda akienda kichaka, anaenda kuchunga mbuzi. Yeye anapanda juu ya mti, anaanza kulia akiwa juu ya mti, ati chui anataka kumkula. Kijiji mzima inatembea, inakimbia kwenda kumuokoa, ikikuta huko inakuta kijana ako juu ya mti anawachekelea. Akaendelea hivyo kila wakati ako juu ya mti analia atakuliwa na chui. Siku moja chui akaja na kijana akalia. Watu walikuwa wamechoka na kilio ya kijana, manake alikuwa anawadanganya. Siku hiyo kijana akakuliwa. Mzee naye alikuwa na tabia, anaenda kwa kichaka na mbuzi na ng'ombe zake. Yeye anasikia chui analia, anasikia the hyenas wanalia, anasikia hata simba analia. Yeye anaacha mbuzi kwa kichaka, anarudi kwa mtaa kula gumzo na wazee wenzake. Jioni kurudi, ng'ombe hakuna, mbuzi wamekuliwa. Alafu yeye anaenda kwa walinda pori kushitaki ati wameshindwa kuchunga mbuzi zake. Shida ni watu wa pori, wachunga pori, ama shida ni ya mzee? Kwa hivyo tuwe na nia na tukiwa wa Kenya kuangalia shida iko wapi. Ni kutengwa, ni kujitenga ama ni kutengana? Zungumzia siasa, lakini lazima tutenganishe Mwangi Kiunjuri na jamii ya Wakikuyu. Lazima tutenganishe Bwana Faruk na jamii ya Wakalenjin. Lazima tutenganishe Ijandi na Waluhya. Ili nisije kuongea hapa kama Mwangi Kiunjuri niseme ni Wakikuyu wameongea. They are almost 10 million. Naweza zungumza kwa niaba ya wale nimedanganya hata milioni 1. Lakini kuna milioni nyingine 7 ambaye wanataka kuelekea njia yao. Naweza kuja hapa nidanganye jamii mzima, lakini jamii itajiuliza huko mbele, wewe ulituambia ukweli ama ulitudanganya? Manake ukweli utatokezea. Kama unadanganya usiku, lazima ujue kutakuwa na mchana. Ukidanganya mchana, ujue kuna usiku. Kwa hivyo mimi nataka kuzungumza, niseme sisi mahali natoka, tunataka kuungana na Wakenya wengine, jamii zote siungane. Kenya haiwezi kuwa kabila moja. Kenya haiwezi kuwa mtu moja. Kenya ni ya sisi wote. Kenya inatutoshelesha sisi wote. Kwa hivyo yale yanaendelea huko mbele itaendelea. Sisi tutaendelea kukaa kwa serikali ya William Samoei Ruto.